Masanja Television, we do gospel.
Bro, habari yako?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kitu ambacho natamani kufahamu kama producer kutoka kwako, unafikiri mziki wa injili hapa nchini Tanzania wapi unafeli, wapi ambapo waimbaji wa injili hapa nchini kwetu Tanzania wanakwama ili kufikia katika level za kiinternational?
Nimependa swali lako zuri sana. Tunapenda mziki wa Injili na mara nyingi sana tunakuwa tuna desire. Nikisema desire namaanisha kwamba tuna shauku ya kufika mbali vizuri. Lakini waimbaji wengi wa Injili wamefeli sehemu moja tu ya kujiongeza. Unafahamu wenyewe kwenye simu yako kuna wakati fulani application ikipita wakati wake unakuwa kuna kitu kinaitwa update. Si ndio? Yaani application ile ile lakini inakuwa inaongezewa vitu fulani. Na kwenye muziki wa Injili ni hivyo hivyo. Yaani tumekalia kwamba Mungu alitupatia. Sasa hiyo sio enough, yaani haitoshi. Ni kweli Mungu ametupatia, lakini kuna wakati fulani muziki unabadilika, mambo yanaongezeka, inatakiwa kujiupdate. Sasa sisi waimbaji wengi wa Injili tumebakia vile vile, hatujajiongeza, hatujajua ulimwengu wa sasa hivi mambo yanapanda. Kwa hiyo tumebakia kwenye level ile ile. Kwa hiyo nafikiri kama kuna sehemu kubwa tumefeli ni hapo. Yaani hatuendi kwenye viwango vingine kwa sababu tunaona kwamba nikae hivi hivi nilivyo. Mtu akishaka kasidi kake tu akapiga akapokea hela nzuri, anahisi kwamba muziki umeishia hapo. Kumbe amefeli. Atagundua kwamba amefeli mahali akifika, akaalikwa mahali, akakutana na watu ambao wanafanya muziki wa tofauti na yeye, ataibika. Yeah.
Katika kujiongeza, waimbaji wengi huwaga na ukakasi. Nyie kama wachungaji mmejipangaje katika kuwa boost waimbaji ili waweze sasa kujiongeza kiuchumi na kiteknolojia pia?
Katika eneo hili. Kwanza swali zuri. Kujiongeza kwanza niwaambie kabisa, mtaji wa kwanza wa mtu kufanikiwa sio mtu mwingine, ni yeye mwenyewe. Kwa sababu kile ulichonacho ndio kina value. Yaani ulichonacho wewe ni dhahabu. Kwa hiyo ukitaka kuchange life yako kwanza ugundue ulichonacho ni nini. Mimi nasemaga waimbaji wa zamani walikuwa wanaimba, kulikuwa hakuna nani radios kipindi hiko. Yaani hakuna habari yoyote ambayo unaweza kafika kwa haraka kama ulimwengu wa sasa hivi. Yaani sasa hivi unasema mtu anataka kushikwa mkono, kuna kila kitu kimewekwa wazi. Kuna elimu ambayo iko wazi wazi, huhitaji kwenda shule. Imewekwa wazi. Unafikiri kuna gharama gani? Ulichonacho ukikivalue, ukikiwekea thamani ndio kinakupatia fedha. Wewe mwimbaji ushagundua Mungu ameniita, amenibariki, amenipa kipawa, nina sauti nzuri. Unakosa pa kuanzia, kweli unakosa pa kuanzia. Shida imetokea sasa hivi vijana wengi unajua kutokana na hali halisi, kwanza hawajajua neno la Mungu vizuri, na pili wanatembea katika flesh sana. Kiwango ambacho ukimwambia sasa iko ulichonacho ni kweli una kipawa, sasa anza kutembea kwa uaminifu ukimwamini Mungu. Ukienda kwenye kufanya huduma, wewe unataka kufanya kwa ajili ya Mungu na aliyekuita si ni Mungu, anza kufanya kwanza, alafu pesa inakuja nyuma. Sasa mtu unaanza dau, hakuna anayekujua, unasema mimi kiasi fulani, hakuna anayekufahamu mahali kokote kule. Hata kama una kitu kizuri, ukishaweka masharti kama hayo na uzuri wako, watu wanakuweka pembeni, hawana haja na wewe. Nasema yule tayari yuko kwenye class fulani. Siku hizi watu hawatafuti vipawa sana siku hizi. Watu wanatafuta una nini ndani ambacho akikuita wanaweza wakafaidika na wao. Kipawa ni kitu ambacho kinatusaidia sisi kupresent kilichomo ndani yetu. Kama umejaa vizuri na neno la Mungu na kuna huduma ndani yako, ukiabudu kuna mambo yanatokea, watu watakuita. Lakini vipawa ni kwambia hata watu wa duniani siku hizi, hata watu wa duniani wameanza kuimba nyimbo za gospel. Wamegundua ukifanya mableka fulani hivi zinalipa. Naona kuna mwimbaji fulani wa Kenya namfahamu na wenyewe wanafanya gospel, lakini kwambia umeokoka, anasema sijaokoka. Kwa nini? Kwa sababu wanajua hey, injili inadili inalipa. Sasa wewe uko kwenye gospel afu unataka kuboostiwa. Nani akuboost? Wewe mwenyewe unatakiwa take time kwamba mimi Mungu ameniita nina kitu fulani. Mfano wazazi wetu, nasema natumia mfano wa zamani kwa sababu ni mfano ambao uko hai. Walikuwa hawajulikani, hakuna media yoyote, hakuna Instagram kama leo tunavyoiona au Facebook. Lakini waliimba nyimbo ambazo mpaka leo tunazifahamu. Zilisambaa vipi? Katika kipindi hiko mimi niko mtoto mdogo. Nakumbuka wazazi wangu wanaalikwa Kenya, wanaenda wapi, sijui Rwanda, sijui Uganda huko, wanaenda kufanya huduma. Sasa najifikiria kinini kiliwafanya watu wakawafahamu na wakaalika. Na walikuwa wanaenda kwa moyo wa utumishi kabisa. Kipindi hiko huwezi kuzungumzia hela, kwa moyo wa utumishi. Lakini ule moyo waliokuwa nao ndani ulifanya ukawafanya wafahamike. Sasa wakawa mpaka dunia nzima ukitaja wanakuwa wanafahamu. Sasa hawa watu waliimbaga nyimbo fulani za zamani.
Wao walifanya kwa sehemu yao. Sasa kwa sisi tuna, ndio maana nazungumzia kujiupdate. Kwa sisi tuna level nyingine ambayo tunatakiwa twende. Wao walifanya kwa design ile, Mungu ametuweka sisi katika hii generation, maana tunatakiwa tujiongeze katika namna hii hii. Yani sasa hivi nikwambie ni rahisi kuliko zamani. Ukiamua kufeli sasa hivi umeamua wewe mwenyewe, ni rahisi. Kwa hiyo cha kwanza hao waimbaji wajiongeze wenyewe. Na ukizungumzia juu ya wachungaji kufanya kitu juu ya waimbaji, sikiliza, mchungaji yoyote, hakuna mchungaji au mtumishi wa Mungu yoyote ambaye anaweza kukulipa wewe hela ambayo unastahili. Hakuna. Wanachofanya tu anatumia upendo ku appreciate kitu ambacho unakifanya kwa ajili ya Mungu. Sasa kama yeye mwenyewe mchungaji anamwamini Mungu, kwa nini na wewe usimwamini Mungu direct? Kile anachokupa, by the way, unaweza ukaona ni hela nyingi, lakini sio hela nyingi, ila wana appreciate tu kazi ya Mungu ambao wameweka ndani yako. Na ndio maana wengine wanaona kama mshahara. By the way, sio mshahara. Mtu anaweza akakulipa wewe kwa kazi ambayo unamfanyia Mungu. Unaona? Ile kwamba ukienda mahali tuna appreciate Mungu ameweka kitu ndani yako, umetuhudumia. Tunasema asante kwa kile ulichofanya. Ndio maana tunaita sadaka ya upendo. Sasa wewe ambao umechukulia mshahara, siku umeenda mahali hujapokea, hurudi tena, kwa sababu sio huduma ndani yako. Sasa tunafanyaje mtu kama wewe kukutransform? Haitakiwi umtegemee mchungaji. Anaweza akafanya pati yake, na ukimtegemea atafail. Biblia yenyewe imeshaweka wazi, amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu. Kwa hiyo hutakiwi umtegemee mchungaji. Lakini akifanya kitu juu yako, fanya. Natambua kabisa, kuna ule mstari unasema wataendaje wasipopelekwa. Natambua mwimbaji ili aende mahali fulani afanye kitu fulani, ni lazima apewe kitu fulani kwa ajili ya yeye kumwezesha labda kuacha. Ukiachana na hiyo, mimi nazungumzia ile ya wewe mwenyewe kufanya kitu. Hiyo inaweza ikawepo na wala unaweza usiende, lakini wewe mwenyewe umefanya maamuzi gani katika huduma? Mungu amekuita kwenye utumishi, unatakiwa ufanye nini? Ukweli ni kwamba sometimes mambo hayaendi vizuri, lakini wewe mwenyewe unaamua kusimama unasema Mungu ameniita kwenye hii. Na ukiwa mwaminifu, na mfahamu mwimbaji mmoja wa South Africa alitoaga testimony kipindi fulani, akasema nimekuwa nikihudumu bila kujulikana miaka kama 20, hafahamiki, lakini leo nikikutajia ni mwimbaji mkubwa sana. Anasema nilitumika kiuaminifu, nikanyenyekea kiuaminifu, nikiwa chini ya viongozi, nikiwa chini ya wachungaji, lakini wakati wa Bwana ulipofika, amemraise Mungu kwa wakati. Biblia inasema kwamba nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana atawakweza kwa wakati wake. Wakati ulipofika, jamaa dunia nzima inamfahamu sasa hivi. Kwa hiyo inatakiwa tuwe tuna substance kama waimbaji au wanaofanya injili wowote. Tuwe tuna kiini cha neno la Mungu, itatusaidia.
Sawa. Na kwa upande wa waimbaji wengi sasa hivi tunaona wamechange, wengine wanaileta bongo flava kama kwenye gospel hivi, wengine wanaleta mitindo fulani hivi ambao wadau wengi wa gospel hapa nchini Tanzania wamekuwa ni swala ambalo hawalielewi kutoka kwa waimbaji wa gospel. Kama mtumishi wa Mungu, kama producer ambaye ndo unazalisha matokeo yote hayo ya mziki, unalizungumziaje hili?
Kiufupi mimi napenda kitu ambacho ni kizuri. Shida, hata hivi juzi nilikuwa nazungumza na mtu fulani. Shida mara nyingi sana sio mziki, lakini shida ni wewe ambao unafanya huo mziki, uko attracted na mtu gani? Kama sio neno la Mungu ambalo linakuattract wewe ukapata nyimbo za kutunga, basi utaenda kusikiliza nyimbo za watu wa duniani. Na ukiangalia the way wanavyovaa, the way walivyonyoa na nini, ukiangalia unaona kabisa jamani, maisha si haya. The only thing inakufanya wewe usiende kule, unaogopa watu wanakufahamu au wazazi au nini, wanamfahamu Mungu, watakukanya, watakusema, unajisikia vibaya. Kwa hiyo unachofanya tu unachukua yale matukio ya kule unaweka ndani yako, unaanza kwa act kama vile. Kwa hiyo utashangaa ni ibada ya sanamu kabisa, kwa sababu una act vitu ambavyo sio vya kimungu unavifanya kama ni vitu vya kimungu. Lakini sina shida na style ya muziki, sina shida na style ya mtu anayofanya juu ya kupresent injili, lakini na shida na mtu anajua anachokifanya. Kwa sababu nikwambie, muziki kama muziki hauna dhambi kabisa. Tegemea hata kama ni muziki gani uko unafanya, muziki hauna dhambi, lakini lile neno unalolizungumza wewe umelitoa wapi? Siku hizi kuna nyimbo za ajabu ajabu, nakwambia, za ajabu. Ukianza kusikiliza unaweza kusema huyu naye ametunga kutoka kwenye verse gani ya Biblia. Sometimes nasikiliza nafunga mpaka radio. Nasema sasa, yani imekuwa ni makelele. Mtu anatunga wimbo, ukiangalia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo huoni ametoka kwenye scripture gani ambayo ikamsaidia mtu akasema kweli hii ni neno la Mungu. Au hata kama kumsifu, unamsifu Mungu katika knowledge gani, ufahamu gani ulionao unakufanya wewe umsifu Mungu. Otherwise wewe utakachofanya utafanya show tu, na sasa hivi show zimejaa sana kuliko huduma.
Masanja Television, we do gospel.